Tabora, karibu Toronto.
Watoto wanajifunza kwa unachokifanya, sio unachokisema. Kwa hivyo wao wanarekodi. Nimeona baba anakunywa pombe, mvuta sigara, bangi, watakuja ku replicate hicho hicho.
Malezi na makuzi bora ya mtoto ni wajibu jumuishi wa baba na mama tangu mtoto anapokuwa tumboni. Kwa kulitambua hili, serikali nchini Tanzania inaendelea na mafunzo kwa wataalam na wadau mbalimbali wa masuala ya afya na lishe kupitia programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kama anavyoeleza Oliver Njogopa, afisa ustawi wa jamii mwandamizi, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Eneo la kwanza ni eneo la afya bora. Eneo la pili ni lishe bora. Eneo la tatu ni ujifunzaji wa awali. Eneo la nne ni ulinzi na usalama kwa watoto, na eneo la mwisho ni malezi yenye mwitiko. Hapo awali kila mmoja alikuwa akitekeleza hizi huduma za malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kivyake vyake. Kwa hiyo serikali sasa iliona sasa ni vema tukakaa pamoja, tukaandaa pamoja hii program na hata tukafanya utekelezaji wa pamoja. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuwekeza katika eneo hili la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anaitaka jamii, hasa wazazi, baba na mama pamoja na walezi, kutambua hisia za watoto mara tu wanapozaliwa.
Mtoto anajifunza kwa njia ya kipekee, na ndio maana tunaambiwa tuwe na touch wakati unanyonyesha mtoto, umwangalie yule mtoto, umuonyeshe mapenzi. Sisi kuna wengine mtokuta mtoto, mama anamnyonyesha mtoto yuko busy anachati kwenye simu, yaani ametupa titi tu huku, mtoto anaendelea. Au wakule wa kijijini atamwekea tu titi huku, anaendelea na kazi zake zingine, au analirusha huku nyuma, mtoto analinyonyea huko. Kuna connection kubwa ya mtoto toka akiwa ujauzito. Yaani ukimwona mama wa kizungu anamshikashika mtoto anaongea naye, unadhani ni kujisifu, yani ni maringo tu, majigambo, lakini hapana, ni science kwamba kuna ile connection ya mtoto ina develop. Ndio maana sisi tunakuwa hatuna mapenzi na wazazi wetu. Unaweza ukakaa hata miaka kadhaa au hata miezi 6 ikapita hujawasiliana hata na wazazi wako, na wapo, lakini kumbe alipoteza ile connection toka alipokuwa amekubeba.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa malezi na makuzi mkoa wa Tabora, Crispin Christian, anaeleza namna watakavyotekeleza mradi huu na kuleta matokeo chanya kwa jamii.
Tumeangalia sana katika huduma za afya kwa sababu sera ya afya inaelekeza kwamba kila pale mwanamke anapojisikia amekuwa mjamzito anapaswa kuhudhuria kliniki. Akihudhuria kliniki, wamepewa maelekezo kwamba aje na mwenza wake. Sasa sisi tumewekeza pale kwamba mtoa huduma anapokuja kumpokea yule mama anayejihisi kuwa mjamzito pamoja na mwenza wake, kati ya ushauri anaompa pamoja na ushauri mwingine wa kiafya, ampe ushauri wa namna gani wataweza kulea hiyo mimba, lakini kadri atakavyokuwa anakwenda ataenda anaelewa kwamba baba anapaswa kushiriki hata baada ya mtoto kujifungua. Kwa hiyo mambo anayopaswa kuyafanya mama akiwa mjamzito anaelekezwa na mtoa huduma wa afya ile siku ya kwanza tu mama anapokwenda kliniki na mwenza wake pale kliniki. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mtoa huduma wa afya ana taarifa sahihi na ana ujuzi wa kutosha wa kutoa unasihi kwa hawa wenza wanaokuja kliniki.
Na mwisho, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anatoa maelekezo kwa wadau wote watakaohusika katika utekelezaji wa mradi huu.
Kwanza ni kuandaa mpango kazi utakaotumika kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini pili, elimu ya sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto kwa watumishi mnaowasimamia kwenye vitengo vyenu. Tatu, kuanza kutenga bajeti ya kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwenye sehemu mnazosimamia kwa ngazi ya mkoa na halmashauri. Kuweka mazingira wezeshi kwenye sehemu zenu za kazi ili kuwezesha wananchi wanaohudumiwa kwenye ofisi zenu kupata elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na hapa niseme kipekee tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Kupitia mpango huu sasa wa kuweza kuwa na anwani za makazi, wakati tukijiandaa kwenda kwenye sensa ya watu na makazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.